Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Niko hapa kufanya kazi ya Mungu kama alivyoniamuru, kama lile neno linavyosema, watulizeni watu wangu mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Hii ndiyo kazi yangu kubwa. Nimeishi, nimeona mengi pia, kwangu mimi mwenyewe na kwa jamii pia. Kwa hiyo neno ninalohubiri ni neno ambalo hata mimi nimepita kwenye hayo mambo. Kwa hiyo unaposikiliza mahubiri haya, ujue unasikiliza mambo ya kweli ambayo tunayaishi siku zote na tunashinda kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Kwa hiyo ni shuhuda za kweli hizi, ni neno la Mungu la kweli. Mungu anasema hivi, unapofikia katika maisha yako unayoishi, anasema kwa habari ya Israeli, utakapomuona adui yako ana nguvu kuliko wewe, ana jeshi kubwa, ana silaha kubwa, na wewe ni mdhaifu, moyo wako ukaingia hofu kuona kwamba huwezi kumshinda huyo adui yako, huwezi ukampiga huyo adui yako. Mungu anasema usiogope. Utakachotakiwa kufanya wewe ni kukumbuka tu matendo yangu mimi Mungu niliyoyafanya kutoka kwa Farao, kutoka Misri kwa Farao. Mambo yote niliyotenda, miujiza na maajabu yote niliyotenda, yakumbuke hayo. Ukisha yakumbuka hayo, chukua hatua, na mimi nitakuokoa. Adui yako yoyote ambaye ana nguvu kuliko wewe, ana uwezo kuliko wewe, na wewe huwezi, utakapoingia katika hofu ukasema, nitafanyaje mimi, adui huyu ni mwenye nguvu kuliko mimi, nimezungukwa na mauti kwa sababu adui huyu ni mkubwa. Mungu anatupa njia, anasema usiogope, kumbuka matendo na maajabu yangu niliyoyatenda Misri kwa Farao na njiani jangwani na ulimwenguni kote. Kumbuka matendo makuu ya Mungu, na ukisha kuyakumbuka na kuyatafakari hayo, chukua hatua kwa jina la Bwana, na mimi nitakukomboa vile vile kama ulivyoyatafakari matendo yangu. Mimi ni Mungu yule yule, anasema katika kitabu cha Kumbukumbu, katika kinywa cha Musa mtumishi wake. Haneni na Israeli peke yake, ananena na sisi leo. Katika jambo lolote lililokuwa mbele yetu ni gumu kiasi gani, magonjwa ni magumu kiasi gani, yanatisha kiasi gani, mauti imetuzingira kiasi gani, maisha ni magumu kiasi gani, na wewe huwezi lolote. Mungu anasema tafakari neno langu, kumbuka matendo yangu, kumbuka maajabu yangu, kumbuka miujiza yangu yote niliyoifanya tangu kuumbwa kwa mbingu na nchi. Kumbuka hayo, tafakari moyoni hayo, chukua hatua, na mimi mwenyewe nitakutimizia ahadi hii, nikuponye, nikuokoe, nikuhuishe. Utamshinda adui yako, kwa sababu mimi ndiye nitakayekuja kukushindia. Wewe umetafakari neno langu, umeniamini naweza kukushindia, umeamini unaweza kuniokoa, naweza kukuokoa, na mimi nitakuokoa kweli. Hii ndiyo njia pekee ya Mungu. Ni rahisi sana, lakini njia hii ni rahisi, inaweza ikawa ngumu kwako kama hukupokea hili neno ndani ya moyo, kama hukuweza kumwamini Mungu anaweza kufanya lolote katika maisha yako. Hii njia itakuwa ngumu kwako, kwa sababu Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza.
Kama akitazama moyoni mwako, haoni neno lake, haoni tafakari, haoni jinsi unavyoweza kumwamini, jinsi unavyomwamini na kumtukuza, haoni, basi utabaki peke yako. Ni hasara tupu. Kwa kusema hivi, Mungu anataka tuishi kwa neno lake. Ndani ya mioyo yetu tujawe na neno la Mungu, kwa sababu kama huna neno la Mungu ndani ya mioyo, huwezi kuyajua matendo makuu ya Mungu. Utayajuliwaje? Utayajulia wapi? Huna neno la Mungu, kwa sababu matendo ya Mungu ndiyo neno la Mungu. Matendo ya Mungu yako ndani ya neno la Mungu. Kama neno la Mungu halipo ndani ya moyo wako, unawezaje kutafakari neno la Mungu na ukamshinda adui? Lazima uwe na neno la Mungu, lazima uwe na maajabu ya Mungu ndani ya moyo wako, lazima uwe na matendo makuu ya Mungu ndani ya moyo wako. Hayo ndiyo yatakayoweza kukutoa wewe katika mauti iliyotuzunguka. Hii ndiyo siri. Lazima Mkristo afanye hivi. Mungu anatupa njia hii, hakuna njia nyingine. Katika kila ziki, katika kila matisho yanayotuzunguka sisi, njia ni moja, tutafakari matendo makuu ya Mungu, alafu tukisha kuyatafakari tuchukue hatua. Angalia wana wa Israeli. Farao amekuwa adui wa wana wa Mungu. Farao ameinuka kuangamiza kizazi cha wana wa Mungu. Sasa anawatuma watumishi wake, anasema wana wa Israeli watakapozaliwa, kama ni watoto wa kiume, wote watupwe katika mto wafe, ila akizaliwa mwanamke, basi huyo ahifadhiwe hai, kwa sababu wanasema hawa watu wakizaliwa wengi, basi watakuja kutupindua sisi. Sasa wamekuwa adui wa wana wa Mungu. Watu wakawa wanafanya hivyo, watumishi wa Farao wakawa wanafanya hivyo. Watoto wa kiume wana wa Israeli wote walikuwa wanakusanywa, wanatupwa katika mto, wanaliwa na maji, wanaliwa na mamba, wanaliwa na wanyama. Mtoto uliyemzaa anatupwa. Ni hatari kiasi gani? Ni maumivu kiasi gani? Ni mateso kiasi gani? Ni magumu yaliyoje? Ni majaribu yaliyopitiliza. Unazaa mtoto wako alafu unamchukua unamtupa kwenye maji, jeshi linakuja linamchukua linatupa kwenye maji. Ni maumivu kiasi gani? Watu wa Mungu walipitia mateso haya. Israeli wamepitia mateso haya. Wana wa Ibrahimu wamepitia mateso haya. Watu wamefanywa matendo mabaya kutufundisha sisi leo. Mungu anatufundisha sisi leo kupitia mifano halisi aliyoifanya kwa watu wake. Leo wewe hutaki kuishi kama Mungu anavyotaka, utafanya nini siku ya mwisho? Ikiwa watu walikufa kwa ajili ya kutufundisha sisi leo, basi katika sheria hii watu wa Farao walikuwa wanaitekeleza. Israeli wanakufa siku hadi siku, vizazi vyao vinakufa, wanaume wanauawa, watoto wa kiume. Basi katika kabila la Yuda mtu mmoja akaenda kumchukua mke katika familia yao ya Walawi, katika kabila la Walawi mtu mmoja akatoka akaoa binti Walawi, huyo ni Amramu. Akamuoa binti huyo anaitwa Yokebedi. Hawa wawili, huyo mwanamke akapata mimba, naye akazaa mtoto wa kiume, na yule mtoto alikuwa mzuri, akashindwa kumtupa, akamfichaficha ndani ya nyumba yake. Ni Walawi hawa. Akamfichaficha ndani ya nyumba yake, ikafika miezi 3, haiwezekani kumficha tena, mtoto amekuwa. Kwa hiyo sheria ya Farao, amri ya Farao inasema mtoto wa kiume lazima auawe. Akashindwa kabisa. Mtoto ni mzuri, amekaa naye miezi 3 sasa.
Lakini mtoto huyu amezungukwa na mauti kutokana na amri ya mfalme Farao Misri. Atafanya nini? Yuko chini ya mamlaka, hawezi lolote, hana nguvu, hana wa kumwokoa. Akili zake zimefika mwisho, moyo hautoi majibu, akili haitoi majibu. Mtoto anahitaji kufa, anahitajika kufa. Basi alichokifanya ili kupambana na mauti hiyo, ili kuikabili hiyo mauti na kuishinda, ili kuikabili hii amri ya mauti ya Farao na kuishinda, alikumbuka neno la Mungu, akatafakari neno la Mungu. Yokebedi na mumewe wakatafakari neno la Mungu, wakalitafuta neno la Mungu, wakajua hakuna mtu atakayeweza kumwokoa mtoto huyu isipokuwa Mungu mwenyewe kwa neno hili. Kama tukifanya sawasawa na neno hili la Mungu, Mungu anaweza kumwokoa kama yeye akitaka, hawezi shindwa. Akatengeneza kisafina kidogo, akakipaka sifa, akachukua mtoto akakiweka, akamweka humo ndani ya kile kisanduku, ndani ya kile kisafina, alafu akaenda kumtupa kwenye huo mto aone kitakachotokea. Akamweka binti mtoto wake mwingine mkubwa aone kitakachotokea. Anataka kuona miujiza. Wana wa Israeli hawakufanya hivyo. Wanawake wengine, familia zingine hazikufanya kama alivyofanya Yokebedi. Wao waliwachukua watoto wao wakawatupa tu katika mto, wamekufa. Anachukua mtoto anamtupa tu, amekufa, kwa sababu hawakufanya kwa neno la Bwana. Ndio maana watoto wote wakufa. Biblia inasema ni Yokebedi peke yake. Yokebedi peke yake ndiye aliyefanya neno, aliyechukua hatua kupambana na mauti kwa neno la Mungu. Kwa hiyo alitafakari neno la Mungu. Alipotafakari akachukua hatua sawasawa na hilo neno, na Mungu akasema ni lazima nimwokoe huyo mtoto. Safina aliyoijenga huyu mwanamke inamaanisha nini? Alikumbuka safina ya Nuhu, kwamba Mungu aliokoa watu kutoka maji katika safina aliyemwamuru Nuhu aitengeneze, na humo akaokoa watu 8. Basi Mungu alifanya hii, na leo amri imetoka, watoto wetu tutupe kwenye maji. Basi na kama Nuhu alipona katika safina ile ya Mungu, wale watu 8, basi ninatengeneza safina kwa mfano ule ule, na Mungu atalitazama neno lake. Akachukua hatua, akatengeneza safina kwa mfano ule, akamweka mtoto ndani ya safina, akijua Mungu atalitazama neno lake na atajua maana yangu, atamwokoa mtoto na mauti itashindwa, uzima utashinda, mauti itashindwa. Kitendo hiki ni sawa na kulia mbele za Mungu, ni sala ya Mungu, ni sala ya Yokebedi na baba yake kwa Mungu wao, kwamba Baba, wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ulimwokoa Nuhu na wale watu 7 ndani ya safina yako ulipoleta gharika, ukitaka watu waingie ndani ya safina ile, na wale walioingia ndani ya safina walipona, na wale ambao walikuwa nje ya safina walikufa wote, waliangamia kwa maji. Leo ndivyo ilivyo. Israeli wanatupa watoto wao ndani ya maji kwa amri ya Farao, watoto wote wanaangamia. Lakini mimi nami nina mtoto wa kiume anastahili kuangamia kwa amri ya Farao. Wewe ukitaka unaweza kumwokoa, nimemweka kwenye safina yako hii, sawa sawa na safina ile kwa Nuhu baba yetu. Ukitaka unaweza kumwokoa, mikononi mwako namweka mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akaisikia hii sala Iliyoimbwa, iliyoliwa, Yokebedi analia mbele za Mungu. Mungu akaisikia sala hii ambayo Yokebedi analia mbele za Mungu, lakini anaisali hii sala kupitia safina, sio kwa mdomo, bali kupitia kitendo alichokifanya. Maombi yanafika mbinguni. Mungu akaandaa mwokozi haraka sana, akamwandaa binti Farao. Binti Farao alikuwa tasa, Mungu alikwisha kumwandaa. Alipofika huko akamwona katoto kanaelea, akaenda kufungua, akakuta katoto, akasema mtoto huyu ni wa Waebrania huyu. Mtoto akasema, unataka nimwite mtu kutoka kwa Waebrania akunyonyeshe huyu mtoto? Akasema ndiyo. Akamwita mama wa mtoto, akapewa mtoto, akamwambia mnyonyeshe nami nitakulipa. Wasijue amempa mtoto mama yake. Angalia neno hili, mtoto anakuwa akaitwa Musa. Huyo ndiye Musa mkombozi wa Israeli kutoka Misri. Ninachotaka kukuambia hapa, angalia jinsi Yokebedi anavyopambana na mauti kwa kutafakari neno la Mungu, matendo makuu ya Mungu na kufanya sawasawa na neno hilo, sawasawa na matendo hayo ya Mungu, na Mungu anamwokoa mtoto. Watoto wote walikufa kwa sababu hawakuwekwa ndani ya safina. Lakini huyu Yokebedi anamchukua mtoto wake anamweka ndani ya safina. Mungu analiangalia neno lake, anasema amefanya sawasawa na neno langu, ametafakari vema neno langu na amefanya sawasawa na neno langu, nitamponya mtoto huyo. Musa anakuwa hai badala ya mauti, sasa uzima wa milele. Ndugu yangu, maandiko haya matakatifu tunafundishwa sisi katika dhiki, katika magonjwa, katika magumu, katika mateso, katika aibu. Hatuwezi kuyashinda hayo magonjwa, hatuwezi kuyashinda haya majaribu sisi peke yetu pasipo neno la Mungu. Mungu anatuambia tutafakari neno lake, tutafakari matendo yake, tutafakari jinsi alivyo mkuu Mungu wetu, jinsi alivyofanya matendo ya ajabu Mungu wetu, jinsi alivyofanya matendo ya kutisha. Hakuna Mungu anaweza kufanya hayo, hakuna binadamu anaweza kufanya hayo. Milele na milele hajatokea na hatatokea. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Ni nani kama Yesu Kristo? Nani anaweza kufanya mambo ambayo Yesu Kristo ameyafanya duniani? Nani? Mwanadamu gani au Mungu gani? Mungu wetu ni Mungu mkuu. Mungu anasema tukumbuke matendo yake. Nani anaweza kufufua wafu? Mwanadamu gani anaweza kufufua wafu waliokufa? Mwanadamu gani anaweza akafa na kufufuka yeye mwenyewe? Hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivyo isipokuwa Mungu mwenyewe anaweza akafa na kufufuka. Anasema mimi mwenyewe nitajiondolea uhai wangu kisha nitaurudia. Nani mwanadamu asubutu aseme hilo neno kwamba nitajiondolea uhai wangu mwenyewe na kuurudia? Nani atamke hayo? Nani mwanadamu atamke mambo yajayo kana kwamba yamekwisha kutokea? Nani aumbe jua, mwezi na nyota? Nani aumbe bahari? Nani anaweza kuumba bahari, mito na maziwa, viumbe vya baharini na viumbe vya angani vinavyoonekana na visivyoonekana? Nani asubutu aseme mimi? Nani anaweza kumuumba mwanadamu? Nani asubutu aseme huyu mwanadamu nimemuumba mimi? Ni Yesu Kristo peke yake, Mungu wetu mkuu. Ni Mungu yupi akakupa macho ya kuona? Ni Mungu yupi akakupa wewe pua ya kupumua? Ni Mungu yupi aliyeumba mdomo hata leo tunaongea? Yupi leo aliyekuumba mwili wako huo uwe hivi tofauti na mbwa, tofauti na mbuzi, tofauti na ng'ombe, tofauti na chura, tofauti na panya? Nani anayefanya maajabu makubwa kiasi hiko? Nani anayeponya wagonjwa? Nani anayeweza kuwapa watu chakula? Ulimwengu wote huu wanakula kwa mkono wake. Nani isipokuwa Yesu Kristo peke yake?
Nani aliyeigawa bahari? Nani anaweza kufanya hili jambo? Aige afanye, tulione. Nani akafe afufuke, aseme nitafufuka, akafufuke na tumwone? Nani anaweza kuwa kama Yesu Kristo? Nani aseme neno kama Yesu Kristo na mauti kamtii? Nani? Tuyakumbuke matendo makuu ya Mungu. Nani anaweza kumpa mtoto mtu kikongwe mwenye umri wa miaka 90 na 100? Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, baba yetu Yesu Kristo. Basi kama tukijua hivi, katika hali ya ugonjwa tunaoipitia, tukishakumbuka matendo ya Mungu kama hivi, na sisi ni wagonjwa au wewe ni mgonjwa, basi kumbuka Yesu anasema usiogope, amini tu nami nitakuponya. Ugonjwa huo sio kwa ajili ya mauti. Yesu Kristo anasema yeye ndio mkuu kuliko mauti, yeye ndio uzima. Anasema ugonjwa huo sio kwa ajili ya mauti, ni kwa ajili ya uzima. Amini hilo neno na Mungu atakuinua, utaishinda mauti, uzima utatawala ndani yako. Kitu gani kinatusumbua? Matisho ya mauti, kwamba watu wanasema tutakuua. Nani anaweza kuua mtu pasipo Mungu kuruhusu? Mungu akiwa upande wetu, hakuna jambo litakuwa tofauti kama yeye anavyotaka. Kila kitu kitaenda kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyosema. Hatuogopi mauti kwa sababu Mungu wetu ni mkuu kuliko mauti. Kama alivyosema, msiwaogope wanaoua roho, wanaoua mwili, hawawezi kuua roho. Afadhali muogopeni yeye anayeweza kuua mwili na roho, Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndio tunayemwogopa, huyo ndio tunayemhofia, huyo ndio tunayempenda. Akiwa upande wetu, mwanadamu atafanya nini? Mwanadamu ni mdudu tu, kiumbe duni asiyejua hata siku yake ya kufa, wala hakumbuki hata utamu wa maziwa ya mama yake, asiyejua hata atazaliwa lini. Mwanadamu ni kitu gani mbele za Mungu Yesu Kristo? Tunamwamini Yesu Kristo. Yokebed alitafakari matendo ya Mungu, akaitambua safina, akakumbuka waliookolewa ndani ya safina, akamkumbuka Nuhu na wale watu 7, watu 8. Akalikumbuka hilo neno la Mungu, akasema nitakabiliana na mauti hii kwa neno hilo. Akatengeneza safina, akamweka ndani yake huyo mtoto, mauti kayeyuka, uzima ukatawala. Musa amekuwa mfalme, amekuwa mkuu kuliko mfalme, mwenye nguvu kuliko mfalme. Musa huyo. Sasa Israeli wanakombolewa na huyo aliyeshinda mauti. Mungu akubariki sana kama utafanya hivi katika kila ziki, iwe njaa, fanya hivyo. Mungu aliishinda njaa. Umezingirwa na njaa, likumbuke neno zamani za Elisha, kesho panapo muda kama huu, unga kwa shekeli. Mauti, Yesu Kristo aliishinda mauti, na sisi tumeishinda mauti kwa yeye. Ugumba, Sara akiwa na miaka 90 anapata mtoto. Vifungo, Mungu aliwafungua watu wake waliofungwa gerezani hata pasipo bawabu kufungua. Milango ikatikisika, watu wakatoka. Yeye anaweza kila kitu. Kazi, mtafute Mungu. Yusufu alipewa kazi hata pasipo vyeti, akawa mtu wa pili katika nchi ya Farao kutoka mfalme. Ni kitu gani kinachokusibu? Tegemea neno la Mungu. Ni kitu gani kikutishe? Tegemea neno la Mungu. Mungu mwenyewe ataingilia kati na kutuokoa. Basi Mungu akubariki, neema na iwe kwako.
Na amani na baraka na rehema zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.